Mlipuko mkubwa umejitokeza mjini Doha, mji mkuu wa Qatar, kutokana na shambulio la Israel lililolenga viongozi wa kundi la Hamas walioko katika mji huo hii leo Septemba 9 mwaka 2025. Taarifa kutoka kwa maafisa wa ngazi ya juu wa Israel zilizozungumza na vyombo vya habari vya Kiebrania zinaeleza kuwa shambulio hilo limetekelezwa na jeshi la anga la Israel kwa usaidizi wa shirika la usalama la ndani Shin Bet. Tangu vita vilipoanza Oktoba 7 mwaka 2023, viongozi wa Hamas wengi walioko ukanda wa Gaza wameuawa, lakini viongozi wa kisiasa wa kundi hilo walioko nje ya Gaza, hasa Doha, bado hawakulengwa kwa kiasi kikubwa. Qatar ni moja ya nchi chache za Kiarabu zinazoshiriki kama mpatanishi kati ya Israel na Hamas pamoja na Misri, na imekuwa kisiwa cha usalama kwa viongozi wa Hamas walioko nje ya Gaza. Taarifa rasmi iliyotolewa na jeshi la ulinzi la Israel na Shin Bet imethibitisha kufanikisha kwa shambulio hilo linalolenga viongozi wa Hamas waliokuwa wakiendesha shughuli za shirika hilo kwa miaka mingi. Shambulio hili limeelezwa kuwa ni la kulipiza kisasi kwa mashambulio ya kikatili yaliyotokea tarehe 7 Oktoba pamoja na juhudi za kuendesha vita dhidi ya Israel. Jeshi la Israel limeeleza kwamba limechukua hatua za makusudi kupunguza madhara kwa raia wasiohusika, ikiwemo kutumia silaha za kisasa za mabadiliko ya mwelekeo na taarifa za ujasusi wa hali ya juu. Hali hii inaonyesha mabadiliko makubwa katika mzozo unaoendelea kati ya Israel na Hamas, hasa kutokana na hatua ya moja kwa moja dhidi ya viongozi wa kundi hilo walioko Qatar.